Katika taarifa za tanzia ni kwamba aliyekuwa wakati mmoja kamanda wa kikosi cha polisi kinachomsindikiza Rais Elijah Sumbeiyo ameaga dunia. Marehemu Sumbeiywo alifariki mishale ya saa 10 asubuhi. Alikuwa akiuguza ugonjwa wa saratani ya kongosho ama pancreas cancer kwa lugha ya Kiingereza. Wakati huo huo, aliyekuwa wakati mmoja waziri na mbunge wa Githunguri Arthur Magugu pia ameaga dunia mchana wa leo mwendo wa saa 5 asubuhi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ameandaa taarifa ifuatayo.
Inasemekana marehemu Elijah Sumbeiyo alianza kupata maumivu mwezi wa 4 mwaka huu, ndipo akaamua kufanyiwa uchunguzi wa kina na daktari wake kubaini chanzo chake. Hapo ndipo iligunduliwa anaugua saratani ya kongosho.
They went to see a doctor in Eldoret, Moi Referral Hospital. They then discovered that he had cancer, cancer of the pancreas.
Wiki mbili zilizopita, marehemu Sumbeiywo alitapika damu nyingi. Familia yake ilimpeleka hospitali kwa dharura ambako alifanyiwa uchunguzi zaidi na madaktari kwa siku 8 kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Usiku wa kuamkia leo, inasemekana marehemu alitapika damu tena mbali na kulemewa kupumua. Alikata roho saa 10 asubuhi. Marehemu Sumbeiywo aliwakilisha eneo bunge la Keiyo Kaskazini kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 2002. Alihudumu kama waziri msaidizi katika wizara kadhaa. Marehemu Sumbeiywo pia alihudumu wakati mmoja kama kamanda wa kikosi cha polisi kilichomsindikiza rais mstaafu Daniel Moi. Punde tu baada ya kupokea habari za kifo cha Sumbeiywo, Moi alituma risala za rambirambi kwa familia ya marehemu. Moi alimsifu marehemu kwa kujitolea kwake kazini.
During the attempted coup, he was the escort commander. What I know is that he rang me to find out whether it was the Kenya Armed Forces which was involved or it was a section of the Kenya Armed Forces. The army at the time were all in Lodwar. We were training. And so I told him, no, the army cannot be in Lodwar and then overturning the government. So he asked me to go to join him.
Wakati huo huo, Arthur Kinyanjui Magugu aliaga dunia leo mchana nyumbani kwake mtaa wa Ridgeways, Nairobi. Marehemu Magugu amekuwa akiugua kwa muda. Magugu aliwakilisha eneo bunge la Githunguri kwa muda mrefu kati ya mwaka 1969 hadi mwaka 1988 na mwaka 2002 hadi mwaka 2007 kupitia tikiti ya chama cha KANU. Magugu aliteuliwa kama waziri msaidizi katika serikali ya hayati Jomo Kenyatta mwaka 1974. Mwaka 1983, Rais mstaafu Daniel Moi alimteua Magugu kama waziri na kuhudumu katika wizara kadhaa wakati wa enzi ya Nyayo. Patrick Amimo, KTN Leo.